Piga haraka haraka tuende. Asanteni sana. Kwa majina ni Walter kutoka Kisii. Nimekuwa away wiki, nilikuwa huko nyumbani, nimerudi leo. Sasa nimeona mtandao watu wanalia kuhusu kelele ya Sunday ya Mheshimiwa Baba Raila Amolo Odinga. Mimi kama Mkisii ninasema pole kwa baba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Hii ni hao walipiga kelele, ilikuwa michezo, hawaelewi siasa na michezo. Sasa mi nataka niambie yeyote anakashifu wale vijana, elewa kule kulikuwa na michezo, wale walikuwa watu wa michezo, hawajui siasa ni nini. Na mimi I want to warn politicians, achana na mambo ya michezo. Nyinyi mnaingilia michezo mpaka mkipigiwa kelele mnaanza kusema watu ni wabaya. We Simba Arati, ulijua ground ni mbaya na unachukua mheshimiwa baba huko apigiwe kelele. Saa hii sasa, saa hii tunaanza kutishiwa tu eti Wakisii, Wakisii, na sisi Wakisii sio waoga. Wewe unatishia sisi kama nani? Kisii ni kwetu, Kisii ni kwetu. Mimi nashindwa mtu anatishia Mkisii eti Mkisii utaona. Mimi wacha niwaambie Wakenya, hakuna mtu mbaya na mkali kama Mkisii. Wakisii sio watu wa kutishiwa. Saa yeyote unakuja kutishia hapa, hiyo hiyo hiyo, come on, come baby, come on, we are ready. Usikuje kutishia watu. Sisi tumesema kama Wakisii, pole kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Yeyote unakuja kutishia Wakisii, we are telling you, just bring it on, come on. Sisi sio waoga. Asanteni sana.
Gima dhi mbele kanyo ni organize.
Dakika moja tu.
Kwa majina anaitwa Chute Champion.
Naomba.
Kitu yenye tunapigania hapa Jacaranda, hatupiganii kitu yenye ionekani, tunapigania maendeleo, na hii maendeleo yenye tunapigania ni vijana wetu wakuwe employed, wenye saizi wanateseka huku, kwa sababu hata ukiangalia hapa Jacaranda unaona vijana wengi hawana kazi. That's the problem yenye iko hapa. Na hizi vitu zenye tunaongea za kwenda kwa Samoei Ruto, William Samoei Ruto, hizi ni vitu zenye zinaeleweka. Hatuna kazi kuanzia William Samoei Ruto aingie kazi, aingie president, vijana wote walifutwa kazi, ni wazee wako kazi. So the moment tunauliza hizi rights zetu za kazi, ndo tunauliwa sana. Hata hii maandamano yenye tunapiga hapa, hii si maandamano ati tunapiga ati hatutaki Ruto sana. Ni venye Ruto venye uliingia kwa uongozi, tumeteseka, mabibi zetu wanateseka, watoto wetu wanateseka. Hizi machapati zenye umepeana kwa shule, at least hata watoto wetu hayuko shule, hata school fees hatuna, school fees yenyewe hatuna. So the moment tumekuja hapa, hata tukikuulizia, tunaulizia juu ya rights zetu, kwa sababu sisi ni Wakenya, tunakatwa tax kama watu wowote, lakini the moment tunaenda kuulizia hizi rights zetu ndo tunaumizwa kabisa. It's high time we Samoei Ruto, President Samoei Ruto, ujue tunaumia, we are suffering hapa nje. Hata wakina ukiangalia hapa Jacaranda tunaumia in fact. Shule zetu umeweka CS Migos Ogamba. Hii si ati ni chuki ama kitu ingine. CS Migos Ogamba haelewi kazi yenye umemwekea kwa CS. Maybe yeye ndo alikuwa advice upeane chapati, lakini watoto wetu unapeananga hizi bursaries, bursaries hazifiki kwa shule. Kwa sababu hawa watoto wetu wa university bado wako huku nje hawafanyi exams. Tukiangalia hapa high schools hawa watoto hawaendi shule, wamekwama tu nyumbani. Hata ni venye machiefs hawatoki huko wakuambie. So vitu nyingi at least tunapigania, we are fighting for our rights, President Ruto. It's high time ufungue macho ujue hao MPs wenye umeweka hapo wanakudanganya. Sisi hapa tunakuambia ukweli kutoka Jacaranda kwa villages, matanga zote tunaongeanga, tunakuambia we are not fighting you. Tunapigana na ufisadi wenye unaendelea hapa around around. So na kuna kitu yenye iliendelea hapo Kisii, kuna kitu mnasema ati about Momanyi Monyonga. Momanyi Monyonga is fighting for our people. Na Momanyi Monyonga is the longest serving MP na senator. Anafanya kazi yake. Saizi ule mzee huyo senator amemeza meza tamaa nyingi, amekula sana kwa serikali. So ana ile tamaa, anapigania wananchi.
Na vijana wenye walipiga kelele kwa Raila, si ati walipigia Raila kelele, wanaona Raila anawapoteza. It's high time vijana tuamke, tupiganie haki zetu, hatuna kazi. Ni hivyo, asanteni sana. Tuko.
Nanang'o ng'ato?
Mimi jaduong' ere.
Ilal na kanyo nyathiwa. Irach koda.
Sasa mimi nataka kuongea na Ruto pamoja na Raila, na sana sana nataka kuongea na Raila.
Anatafuta nani?
Mimi naitwa Morris Ogola Olo, chairman ya Huruma ya ODM.
Amenipata niko hapa. Nafanya nini hapa?
Mimi naongea kama mtu ya ODM.
Kama mu.
Ile kitu iko Huruma Ward,
Huruma Ward.
ile kitu iko sisi kama ODM, mimi kama ODM, mimi ni chairman, nilichaguliwa na wewe hukuchaguliwa.
Huruma Ward. Huruma Ward.
Sisi kama ODM,
Huruma Ward.
ile kitu iko sisi ndio tunampa Ruto amekaa kwa hiyo kiti,
Eh?
Amekaa hajasimama.
kwa sababu tulimuunga yeye mkono saa ile alikuwa mambo ilikuwa mbaya. Gachagua ali organize mzuri kabisa maandamano Migori kwetu, Homa Bay, Kisumu mpaka Siaya, watu walikuwa naandamana mpaka nchi yote hapa ya Kenya kutoa Ruto.
Mvua ikanyesha.
Na sisi tukaangalia tukasema, kama tunaweza hii serikali naenda, ni nani atakuwa rais? Tuwezi kurudisha uongozi pale tumeumizwa kuanzia uhuru mpaka saa hii.
Kuanzia Kenyatta mwenyewe.
Tuwezi kurudisha uongozi hata saa hii kama Ruto anawacha, tuangalie ni nani atachukua baada ya Ruto.
Uongozi irudishwi.
Wakenya tumeumia zaidi na bado tunaumia, na tunataka kama Ruto anawacha, ikuwe ni Mluya, ikiwe ni mtu ya Mombasa, ikiwa ni Mjaluo, ikiwa ni Kalonzo anapayuka anasemaga yeye anaimbaga kazi yangu.
Nafanyanga mkuje namba 2.
Vijana oye! Vijana oye! Sisi
Na hii mtaenda nyumbani mbaya sana.
tuko kabisa na Ruto, lakini Ruto,
Mzee waambie Uhuru tena nyumbani.
Raila, kama unaona mambo ni mbaya, simama, simama. Kama ni mbaya, ikuwe ni mbaya, na turekebisha vile tulirekebisha kurudisha Ruto kwa kiti. Lazima kama ni mbaya, Raila simama,
Huruma Ward.
kwa sababu Wakenya nataka wewe saa hii, vile tunaona mambo inakuwa mbaya, Wakenya nataka uongozi yako, na kama unaona ni mbaya, Raila simama. Asanteni.
Baba amesema kusimama.